Moving on, leaders from Western Kenya have renewed calls for unity within the Luhya community, saying cohesion is key to enhancing their region's political strength and development prospects. The call was made during the burial of the late Mwalimu James Mukhwana Wetang'ula, the elder brother to the National Assembly Speaker Moses Wetang'ula, held at Tuuti in Kibabii, Bungoma County.
Leaders from across the country have urged the Luhya community to embrace unity and speak in one voice, saying this is the only way for the region to strengthen its political influence nationally. Speaking during the burial of the late Mwalimu Joseph Mukhwana Wetang'ula, elder brother to National Assembly Speaker Moses Wetang'ula, the leaders urged residents to reject divisive politics and rally behind a common vision.
Tusaidie, tusupport waheshimiwa wetu waweze kuwa president kwa sababu tunaweza. We have the numbers, we have the population, and we'll be able to achieve that and get a president from Western Province.
Wale ndugu zetu ambao wanapiga piga makelele kila wakati kwa Papa wa Roma, kila wakati kwa Musalia Mudavadi, sisi tunasema wakuje tuungane, tukue jeshi moja.
Mimi na wenzangu tutatembea na yeye usiku na mchana kutetea heshima ya watu wa Bungoma, na hakuna mtu atatutisha ama kutuyumbisha.
Wale ambao wanafikiria wametosha, wacha waongoze, wajipange nyuma ya huyu kiongozi wetu huyu. Na pia kama tunafikiria hapo mbele pia sisi kuongoza nchi hii, lazima pia tukubali ya kwamba tukue na chama moja hapa Bungoma hii.
Several members of parliament and senators present said internal divisions have continued to weaken the region's bargaining power.
Tutasimama na wewe mpaka maneno ikuwe vizuri. Na niombe jamii hii, kina Makali na wengine, kiongozi anajengwa na watu wake, kiongozi analindwa, na hakuna kiongozi malaika. Kiongozi yoyote ana uzuri wake na kuna upungufu kwa sababu yeye ni binadamu. Cha muhimu ni kuhakikisha kwamba mmemzingira, mmemuinua ili aweze kuleta matunda mazuri hapa nyumbani. Hapana maneno hii ambayo saa nyingine tunaona hapa Mulembe, mtu anatokea tu huko na Kiingereza na Kiswahili mingi, anataka kuchallenge mpaka mtu ambaye amefika namba 3.
Naona ni kama mnataka kufanya maneno mengine hapo kidogo ya michezo. Huyu jamaa hapo mbele, sitaki kusema sana, mkae rada, kae chonjo. Sema hiyo? Tukae chonjo. Unajua hii siasa ya Kenya iko na maneno mingi.
Speaker Wetang'ula, while eulogizing his brother, appealed to the Luhya community to work together, saying unity would help unlock development, revive key industries, and strengthen the region's influence in the national leadership.
Mambo ya SGR, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanasema SGR inapita wapi? Vile wamechora inatokea Naivasha, inakujia Narok, inakujia Kisumu, inakuja mpaka Mianga. Mianga is going to be the interchange to Malaba, ikitokea kule Kisumu. So mtu wa Bungoma usiseme tumenyimwa SGR. Mianga si iko Bungoma, itakuwa Mianga. Sasa ukitaka kupanda gari ya moshi kwenda Nairobi unajingia hapo.
Meanwhile, the ruling party UDA intensified its grassroots sensitization in Nyandarua County, preparing over 2,000 supporters for the upcoming grassroots elections slated for January next year.
Never make the mistake of exiting government just because somebody told you to do so.
Alikuwa ametudanganya kwamba Nyandarua imesonga. Kumbe Nyandarua ndio fire. Kumbe Nyandarua iko